Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo mapenzi ya Yesu ni kwamba mahali ambapo atakuwa katika makao ya milele, nasi tupate kuwa pamoja naye. Na hivyo naomba nichukue fursa hii niwakaribishe tuweze kuangalia matumaini ya makubwa ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na hivyo tunataka tuweze kuweka utangulizi wa ujumbe ambao tutakuwa nao hapa kwa majuma mawili. Na kabla tujaanza, Timotheo wa kwanza 2:1, msomaji.
Timotheo wa kwanza 2:1.
Timotheo wa kwanza 2:1, barikiwa. Kabla hatujaanza, tungependa tuweze kutimiza wajibu wa andiko fulani katika maandiko. Nasema Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa kwanza 2:1.
naam, nini?
Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote
Ndiyo, kabla ya mambo yote, kwanza ni dua, sala, maombezi na shukrani.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa hivyo tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako na neema zako ambazo umetujalia, na hivyo tunakuomba ili kwamba masaa ya jioni tunapoanza ujumbe katika uwanja huu uweze kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze katika mafundisho kwa muda wa majuma mawili. Asante kwa mtumishi ambaye ametangulia na kipindi cha kujifunza Biblia na utangulizi wa kuelewa neno lako. Na hivyo masaa haya tunapoangalia unabii wa Biblia, naomba ukanene pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, nami nitumike kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yeyote anayesikiza ujumbe huu kamsaidie na kumbariki ili apate kuelewa neno lako liwe wazi katika uwanja huu, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Kwa hivyo mpendwa, tunakaribisha kwa njia pekee, na ili kwamba tuweze kuwa pamoja katika kujifunza. Hata Bwana mwenyewe anatukaribisha na anatualika katika ujumbe. Katika kitabu ni kile cha Zaburi 34.
Zaburi
Zaburi 34, naomba nisomee mstari wake wa 7. Maandiko yanasema
34 mstari wa 7.
ndiyo nini?
Neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo.
Nisomee mstari wa 11 ndio nzuri.
Mstari wa 11, kitabu cha Zaburi 34.
Soma. Ndiyo.
Njooni enyi wana,
Maandiko yanasema njooni enyi wana.
munisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo Bwana anatuita ili apate kutufundisha sisi kumcha yeye, na sauti yake anaongea na kina nani? Naomba nisomee katika kitabu ni kile cha Methali 8 na mstari wa 4. Methali 8 na mstari wake wa 4. Kwa hivyo tunaanza kuwakaribisha katika mkutano, tukiamini ya kwamba pia Bwana anawakaribisha katika mkutano wetu. Soma andiko
Kitabu cha Mithali 8 mstari wa 4.
mstari wa 4.
Enyi watu, nawaita ninyi,
Ndiyo. Kwa hivyo Bwana anaita wanadamu.
na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Asante. Kwa hivyo sauti ya Bwana ni kwa wanadamu. Kwa hivyo wanadamu wote maana angependa apate kuwafundisha. Na hivyo ningependa nini kwamba baada ya kualika nini kwamba tuweze kuingia kuangalia utangulizi wa ujumbe ambao tutakuwa nao hapa kwa muda wa majuma mawili. Yesu kama vile alivyoahidi ya kwamba anaenda kutuandalia makao, kisha akienda na kutuandalia atarudi tena ili atuchukue kwake, ili alipo yeye nasi tuweze kuwa pamoja naye. Basi wanafunzi wa Yesu walitaka kuelewa ni kwa njia gani tutaelewa kwamba Bwana wetu ako karibu kurudi mara ya pili. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 3.
Mathayo 24 3.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Kitu gani? Ubarikiwe.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Wakati mmoja, wakati Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
yaani wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa siri.
wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Ndiyo. Nini? Mambo haya yanayohusiana na kuangamizwa ama kuangamizwa kwa Yerusalemu, ama wakati ambapo hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine ambalo litabomoshwa. Soma.
Nayo ni nini dalili za kuja kwako
Yesu akauliza wanafunzi wake, je, ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Tulia. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walitaka kuelewa ni nini dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili, na dalili za mwisho wa dunia. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wanataka kuelewa mambo hayo. Je, wanafunzi wa Yesu ni kina nani? Na je, hao wanafunzi wa Yesu wanahitajika kuelewa dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili na dalili za mwisho wa dunia? Kitabu cha Yohana 8:44.
Yohana 8:44.
44. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Soma. Ubarikiwe.
Ninyi ni wa baba yenu.
Ndiyo. Nisomee 8:31 mpaka 32.
8:31.
Mpaka 32 kitabu cha Yohana.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Yohana 8:31, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Barikiwe ndio hiyo. Yesu akaambia wale Wayahudi waliomwamini Yesu,
ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
soma. Ndiyo. Nayo tulia. Kwa hivyo mapenzi ya Yesu kipindi cha duniani ni ya kwamba wanafunzi wa Yesu wawe ni wale ambao wanamwamini Yesu, na baada ya kumwamini Yesu wanahitajika kukaa katika neno lake. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu si wale 12 peke yao, hata katika kipindi cha mwisho duniani Yesu angependa wanadamu wote wapate kuwa wanafunzi wake. Mathayo 28:19.
Mathayo 28:19.
Yesu angependa watu wote wapate kuwa wanafunzi wake, na wanafunzi wa Yesu wanahitajika na ni kwamba waelewe dalili za kurudi kwake Yesu mara ya pili na dalili za mwisho wa dunia. Kwa hiyo ina maana kwamba dunia hii iko na mwisho wake, iko na kikomo chake. Soma.
Mathayo 28:19.
Twende.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ndiyo. Yesu akasema, enendeni mkawafanye mataifa yote, hata hapa mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo. Soma.
Neno la Mungu linasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Endelea. Asante. Kwa hivyo Yesu angependa wanadamu wote na mataifa yote yapate kuwa wanafunzi wa Yesu. Na hivyo wapendwa, wanafunzi wa Yesu ni wale ambao wanakubali kumwamini Yesu na hatimaye wanakubali kukaa katika neno la Yesu, na nao wanahitajika kuelewa dalili za Yesu kurudi kwake mara ya pili, na hiyo wanahitaji kuelewa ni wakati gani wanaoishi. Waefeso 5. Waefeso 5, naomba nisomee mstari wake wa 11 kama sijakosea.
Waefeso 5 mstari wa 11, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri.
Soma. Endelea. Soma. Soma mstari wa 13.
Mstari wa 13, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Twende. Ndiyo. Endelea.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Ndiyo. Maandiko yanatuambia Wakristo wanaosinzia, maandiko yanasema amuka wewe unayesinzia.
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Ndiyo. Twende. Endelea.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Ndiyo. Wakristo kipindi cha duniani wanahitajika kuangalia jinsi wanavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na akili ama wasio na hekima.
bali kama watu wenye hekima,
Wakristo kipindi cha duniani wanahitajika wawe watu walio na hekima. Soma.
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Asante, tulia. Kumbe Wakristo walio na hekima, walio na akili watatafuta kuukomboa wakati, watatafuta kuukomboa muda, maana zamani wanazoishi ni za uovu. Kwa hiyo tunahitajika kuukomboa wakati, tunahitajika tuelewe wakati gani tunaishi ili tupate kuukomboa. Kwa hiyo Wakristo walio na akili wanafaa kuwa kama watu ambao wanaitwa wa kabila la Isakar. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, mambo nisomee Mambo ya Nyakati ni Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32. Wana wa Isakar miongoni mwa wana wa Israeli walionekana wakiwa na akili ya kuelewa nyakati ambazo wanaishi na kujua ni nini wanafaa kufanya kama watu wa Mungu. Unasoma wapi? Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32, msomaji.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, nisome katika jina la Yesu.
32. Twende na ubarikiwe.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
Mambo ya Nyakati, ndiyo.
Na wa wana wa Isakari,
Na wana wa Isakari, ndiyo,
watu wenye akili za kujua nyakati,
walikuwa ni watu wenye akili za kujua nyakati.
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
Tulia. Kwa hiyo Wakristo wa leo wanafaa kuwa kama wana wa Isakari ambao walikuwa na akili ya kuelewa nyakati ambazo wanaishi, na wakijua nyakati walielekeza wengine watu wa Mungu jinsi wanafaa kufanya. Na hivyo Wakristo wa kipindi cha duniani ndio wanafaa kuwa mstari wa kwanza kuelewa nyakati ambazo wanaishi na kuelekeza ulimwengu jinsi unafaa kufanya. Sasa mtumishi, na kwa sababu tunahitajika kuelewa wakati, Warumi 13:11, kitabu cha Warumi.
Naam. Warumi 13:11.
Na kwa sababu tunahitajika kuelewa wakati, baada ya kuelewa wakati tunahitajika kuukomboa wakati tukijua nini tunafaa kufanya. Soma andiko tuende.
Neno la Mungu linasema, naam, tukiujua
Ati tukifanya nini? Kwa hiyo ni mapenzi ya Yesu ya kwamba tukaujue nini?
wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia,
Soma. Ati saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
imekwisha. Kwa maana sasa wokovu wetu yu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ndiyo, tulia. Kwa hiyo tunahitajika kukomboa wakati, tunahitajika kujua ni wakati gani tunaishi, na ili tuelewe wakati, tunahitajika kuangalia dalili ambazo Yesu amepeana kipindi cha mwisho duniani. Tukiziangalia tunahitajika kuelewa ni wakati gani ambao tunaishi, na watu ambao angalii ishara ambazo Yesu amewapatia na kuelewa zamani zao, basi hao watu maandiko yanawaita aje? Mathayo 16:1.
Mathayo 16:1.
Ibarikiwa.
Neno la Mungu linasema,
Wakristo ambao wanajidai kwamba ni Wakristo lakini hawaangalii muda na kuelewa ni wakati gani wanaishi, kuna hatari kubwa, maana kuna vile maandiko yanawaita. Inawaitaje?
Mathayo 16 fungu la kwanza, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakamjaribu, wakamwomba aonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Teremka. Wakamwajia Mafarisayo na Masadukayo, ndiyo. Soma twende.
Fungu la pili, akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu.
Nini? Ukiwa jioni, soma. Ndiyo,
Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda.
soma. Kumetanda. Endelea.
Enyi wanafiki,
Enyi wanafiki ama hypocrites,
mwajua kuutambua uso wa mbingu,
yaani watu ambao ni wanafiki wanajua kutambua mambo ya asili tu ya uso.
lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Tulia. Kwa hivyo watu ambao ni wanafiki wanaweza kuangalia mambo ya asili na kuelewa, lakini ishara za zamani zao hawezi kuzitambua. They cannot discern the signs of the times.
Amina.
They are hypocrites. Maandiko yanasema wanafiki ni watu ambao hawezi kutambua ishara za zamani zao. Na hivyo wanafunzi wa Yesu, maana walikuwa ni werevu, wakauliza Yesu, je, ni nini dalili ama ishara ya kurudi kwako mara ya pili na ya mwisho wa dunia? Sasa Yesu alipoulizwa swali hilo, alianza kueleza moja moja. Kitabu cha Mathayo 24 naanzia mstari wake ni ule wa 4. Mathayo 24 na mstari wake wa 4, barikiwa.
Mathayo 24 fungu la 4.
Ndiyo inasema Yesu akajibu, ndiyo,
Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
asi kumbe kipindi cha mwisho duniani kutakuwa na udanganyifu. Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye. Akaambia wanafunzi wake, soma
kwa sababu wengi watakuja kuwa kwa jina langu,
mtumishi, soma vizuri sasa kabla hujaendelea.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndiyo nao. Kwa hiyo point number 1, kutakuwa na udanganyifu mkubwa kipindi cha mwisho duniani. Kwa hiyo Wakristo na ulimwengu wote unafaa uelewe kutakuwa na udanganyifu kipindi cha mwisho duniani, na wale ambao ni Wakristo wanafaa kujihadhari na udanganyifu kipindi cha mwisho duniani. Lakini kabla tujaangalia ni jinsi gani wanadamu watadanganyika, ningependa tuweze kuangalia baadhi ya ishara kabla ya kuangalia mambo ya kudanganyika na jinsi wanadamu watakavyodanganywa. Kwa hiyo mpendwa, kwa sababu watu wanaofia mambo ya korona, unaposikiza ujumbe huu na unapotazama, maana tunatumia Yaani tunafundisha kwa njia ya sinema na kwa njia ya kutazama. Ninakuomba mahali ambapo utakuwa umetulia unaangalia, unakaa mbali na mwenzako. Basi tunaambiwa tuweze kukeep sijui ni distance, social distance. Asante. Sasa maandiko tungependa tuweze kuangalia baadhi ya dalili ambazo Yesu alipeana. Mojawapo mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Twende.
Nishasoma mstari wa 5.
Nisomee 6, twende.
Fungu la 6.
Kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wake ni wa 6.
Nanyi mtasikia habari za vita. Mathayo 24
24:6, twende.
24:6.
Twende.
Neno la Mungu linasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Nini? Maandiko yanasema Yesu akasema tutasikia habari za vita na matetezi ya vita.
Angalieni
Ishara moja ambayo itaonekana kipindi cha duniani zitakuwa ni vita na matetezi ya vita, wars and rumors of wars. Kutakuwa na vita na matetezi ya vita.
na matetesi ya vita.
Endelea.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Ndiyo, mambo hayo lazima yafanyike. Yaani kutakuwa na vita na matetezi ya vita, na vita na matetezi ya vita lazima zifanyike. Na ndio maana siku ya leo unaona vita zimekuwa nyingi, vita mpaka za kutisha. Kutakuwa na vita na matetezi ya vita, kutakuwa na vita na matetezi ya vita. Maandiko yanatuambia hivyo. Na hivyo wapendwa, ndio maana unaona siku ya leo vita zimekuwa nyingi. Utasikia vita za Al-Shababu, Al-Qaeda, Boko Haramu. Unasikia kule Sudan watu walikuwa wanapigana na vita maeneo mengi yako na vita. Mungu Yesu akasema kutakuwa na vita na matetezi ya vita, kutakuwa na vita na matetezi ya vita. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo itakuwa duniani, na vita na matetezi ya vita haina budi kuweko duniani. Kwa hiyo kutakuwa na vita na matetezi ya vita, Yesu akasema. Hiyo ni ya kwanza. Na ndio maana hata hapa Kenya juzi juzi, hata si mbali, tulikuwa tunahofia sana, na hiyo hofu si ati imeisha sana, ni vile mambo ya korona pia imekuja ikaanza kushtua ulimwengu. Lakini Yesu alisema kutakuwa na vita na matetezi ya vita. Tulikuwa tunahofia sana mambo ya Al-Shababu, na hata sasa hivi tunaongea, askari wetu, wanajeshi wengine wako kule Somalia na kule mipakani yake, wanajaribu kukabiliana na jambo hili la vita, wanajaribu kukabiliana na mambo yaliyo katika dunia, wanajaribu kukabiliana na Al-Shababu. Si Kenya peke yake, dunia mzima watu wanakabiliana na magaidi, yaani vita na matetezi ya vita. Yesu alisema zitakuwa duniani kipindi cha duniani. Mtumishi, sasa endelea na andiko.
Naam. Neno la Mungu linaendelea likisema, Mathayo 24 fungu la 6.
Ndiyo, twende
Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
soma soma.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
na ufalme utapigana na ufalme mwingine, kutakuwa na njaa.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Asante. Point number 2, kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Yesu alitabiri ya kwamba ili tuelewe kwamba Yesu akaribu kurudi dunia hii, kutakuwa na njaa na kutakuwa pia na matetemeko ya ardhi mahali mahali. Na hata juzi tu hapa Kenya tunakumbuka ya kwamba kulikuwa kule maeneo tofauti katika nchi yetu ya Kenya ilikuwa inapatwa na njaa, kama kule upande wa mkoa wa naitwa North Eastern ama
Kwa
kaskazini ya mashariki, mkoa wa kaskazini ya mashariki kulikuwa na njaa, na unaona watu wengi wanaumia na njaa. Hata juzi tu watu walikuwa wanahofia kwa sababu ya mambo ya nzige.
Wanahofia kunaweza kuwa na njaa katika nchi yetu ya Kenya. Na naomba nikuambie, wacha hata mambo ya nzige, naomba nikuambie kwamba njaa inakuja. Wewe endelea kujiandaa, njaa inakuja, maana Yesu alitabiri ya kwamba kabla hajarudi mara ya pili kutakuwa na njaa, kutakuwa na vita na kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Ndio maana unaona kuna tetemeko kubwa ambalo lilifanyika kule inaitwa Lisbon earthquake ambayo ilifanyika sehemu za kule
Japan juzi.
kule Japan. Na si huko peke yake, kumekuwa pia na matetemeko mengine ya ardhi katika dunia hii. Na hivyo mpendwa, njaa imekuwa duniani kama ishara ya kutuonyesha kwamba Yesu anarudi mara pili. Endelea kusoma, nisomee Luka kama endelea kusoma pale. Luka 21 mstari wa 10.
Luka 21 mstari wa 10.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa,
Yesu akamwambia, kama vile tumeona taifa litaondoka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
na kutakuwa ufalme kama vile Kenya na Somalia, kama vile Iraq na kule sehemu za Korea wanapigana, na taifa litaondoka kupigana na taifa, kama vile saa hii hata Amerika wanaapa kupigana na wapi?
Kutakuwa na matetemeko na South Korea, samahani.
South Korea. Unaona? Kwa hiyo taifa litaondoka kupigana na taifa. Soma andiko, msomaji endelea.
Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi
Na kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi kama vile tumeona,
na njaa na tauni mahali mahali.
na kutakuwa na tauni, yaani magonjwa sugu yasiyo na matibabu na mengine ambayo ni ya kuongopesha, yaani magonjwa ya kuhofia. Wapendwa, Yesu akasema kutakuwa na tauni, magonjwa ambayo yanasumbua ulimwengu. Saa hii nini kinasumbua watu?
Corona,
Corona. Unaona? Saa hii watu wanaogopa kitu hawajui. Saa hii watu wanavaa mpaka barakoa wakiogopa corona, magonjwa ambayo yanaogopesha, tauni. Yesu alisema kutatokea pandemics. Hii nitaziita pandemic ama pestilences, epidemics, pandemics.
pestilence ama pestilence. No.
Sawa. Lakini umesikia Yesu alisema kutakuwa na magonjwa tauni, magonjwa ambayo ni ya kuogopesha. Siku ya leo watu wanakabiliana na kansa, majanga. Kwa hiyo mpendwa, magonjwa ya kutisha yatakuwa duniani. Magonjwa ya kutisha yatakuwa duniani kuonyesha kwamba Yesu hayuko mbali kurejea mara ya pili. Na hivyo tunahitaji kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, tukijua kwamba wapendwa wa eneo hili na dunia mzima, ya kwamba Yesu alitabiri mambo haya yatakuwa duniani, magonjwa ya kutisha yatakuwa. Mpendwa mtumishi, hebu endelea kusoma andiko hiyo.
Kitabu cha Luka
21 tuendelea.
pale kidogo,
Hapo hapo ulikuwa unasoma, endelea kusoma mstari wa 11. Maandiko yanasema kutakuwa na magonjwa tauni, kutakuwa na pestilences, pandemics. Endelea kusoma.
Mstari wa 11, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni.
Soma. Soma. Ndiyo. Endelea. Asante. Pia kutakuwa na mambo ya kutisha. Malizia andiko.
Lakini
Tulia. Kwa hiyo kutakuwa na mambo ya kutisha, vituko vya kutisha, yaani mambo ya kutisha duniani yatakuwa, Yesu akasema. Na ndio maana siku ya leo unasikia mahali moto unalipuka, inachoma mahali. Kwa nini? Kutakuwa na mambo ya kutisha duniani, mambo ambayo yanaogopesha watu. Yesu alisema yatakuwa duniani, kipindi cha duniani. Unasikia moto umelipuka, unasikia sijui mafuriko yamekuja yamebeba watu. Hapa Kenya juzi tu mafuriko yamebeba watu, si ndio msomaji? Unaona mambo ya kutisha. Yesu alisema kutakuwa na mambo ya kutisha ambaye atatokea duniani kutuonyesha kwamba ako karibu kurudi, na hivyo Wakristo wanafaa kujiandaa kuondoka katika ulimwengu huu, si wakae katika ulimwengu huu kana kwamba wanakaa milele. Dunia hii hatukai milele. Yesu anarudi mara ya pili, na kwa muda majuma mawili hapa nitakuonyesha kwamba Yesu hayuko mbali kurudi, hayuko mbali kurudi.
amina.
Takuonyesha. Ndio maana Yesu akasema tujihadhari na mambo haya yatakuwa duniani. Na kando na hayo, katika ulimwengu wa Kikristo Kuna kitu ambacho Wakristo wanafaa kujihadhari nayo sana. Mafuriko kama vile tsunami, mambo ya kutisha duniani yanatokea. Unaona? Unaona? Hii ni jambo la kutisha. Unaona magari yanabebwa. Mtu alikuwa na gari yake tu, alikuwa anafikiria anaishi ulimwenguni milele, alikuwa anafikiria ya kwamba kesho atakuwa, kumbe hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho, akiwa na gari kubwa, akiwa anaendesha gari yake, kumbe ilikuwa ibebwa na maji na hata yabebwe na hakujua. Siku ya leo mambo ya kutisha yanatokea duniani, na mwanadamu ambaye ako na kiburi na kuinuka moyo wake, Yesu anajaribu kumfundisha ya kwamba dunia hii hatuko milele, tunahitajika kuweza kubadilika na kuangalia ya kwamba Yesu wetu hayuko mbali na kurudi, na hivyo tunahitajika kutubu na kurejea kwa Yesu, na ili tunahitajika kutubu na kurudi kwa Yesu, na ili kwamba Yesu tumkaribie, ili tuandalike kwa ajili ya kurudi kwake mara ya pili. Yesu alisema mambo haya lazima afanyike kabla hajarudi mara ya pili. Lakini mtumishi, jambo la pekee ambalo Wakristo hawajaelewa, unajua ni gani?
Naam.
Hapo hapo Mathayo ulikuwa unasoma,
Mathayo 24 fungu la 14.
ndio. Naomba unisomee kabla hujasoma fungu la 14.
Naam.
Naomba unisomee fungu la 7.
Mathayo 24 fungu la 7.
Twende.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana.
Nisomee fungu la 11 ndio nzuri.
Kitabu cha Mathayo 24:11.
Twende.
Na manabii wengi wa uongo watatokea.
Hata sitaki hiyo kwanza, nisomee 13.
13. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo katika mambo yanapofanyika, watu wa Mungu wanahitajika kuvumilia.
Naam.
Lakini kuna jambo ambalo ningependa watu hao waelewe. Hebu nisomee kwanza mstari wake ni wa 8 na 9 hapo. Malizia andiko.
Neno la Mungu linasema Mathayo 24 fungu la 8.
Twende.
Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Soma.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Neno la Mungu linaendelea likisema, na manabii wengi wa uongo watatokea.
Ndiyo. Kuna fungu ambalo natafuta ambayo inasema upendo wa wengi utapoa. 12.
Fungu la 12, neno la Mungu linasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Twende. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
hebu tulia, wacha nikuonyeshe vile upendo wa wengi unapoa hata duniani. Kwa hiyo Yesu alitabiri wakati mambo haya yanafanyika, pia upendo wa watu wengi utapoa. Na ni kweli upendo wa watu wengi unapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo kutakuwa na maasi inaongezeka duniani na upendo wa watu wengi utapoa. Kwa njia gani? Enda Timotheo. Enda Timotheo. Naomba nisomee Timotheo wa kwanza 4. Naam. Timotheo, hebu Timotheo wa pili 3.
Timotheo wa pili 3 fungu la 1, neno la Mungu linasema,
Teremka. Tunaangalia vile upendo wa wengi utapoa na vile maasi yataongezeka duniani. Hebu angalia, soma.
lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ndiyo. Hebu sikia, Yesu akasema kupitia kwa kinywa cha Paulo. Yesu kwanza yeye mwenyewe akasema kwa kinywa chake ya kwamba maasi yataongezeka na upendo wa wengi utapoa.
Amen.
Naye Paulo akiongozwa na Roho Mungu akasema hivi, twende.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Hebu tulia kwanza. Kwa hiyo badala ya watu kuwa na upendo kwa watu wengine, watakuwa na kujipenda wao wenyewe,
Neno la Mungu linaendelea likisema, wenye kupenda fedha,
ndiyo, na watakuwa na tamaa sana ya fedha. Kwa hiyo kipindi cha duniani, maandiko yanatuambia kwamba kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wanajipenda wenyewe na kupenda fedha. Na ndio maana Paulo anasema katika kitabu hicho hicho tu cha Timotheo na tumaini wa kwanza 6 pale utapata kwamba ati chanzo cha maovu ni kupenda nini?
kupenda fedha, fungu la 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Ni kupenda fedha. Ndiyo. Unaona, kwa hivyo maovu yaliyo duniani siku ya leo mengi yanatokea kwa sababu watu wengi wanakuwa na tamaa ya fedha. Na hivyo maandiko yanatuambia maasi yataongezeka duniani na watu wengi kutakuwa wanaleta hatari duniani na kutakuwa na mambo ya hatari.
Na kama si hatari, wewe hauoni ni hatari kama mama anaweza amua kuwa watoto wake wote na ajiue? Uone kuna hatari? Wewe Mkristo, uone kama tunaishi siku za mwisho duniani? Kama siku ya leo mzee anaweza amua kuwa mke wake na akatakata watoto na hata ajinyonge, wewe uone tunaishi
Mtumishi, hata kuna mmoja amechapa mzee pale na panga hapa hapa tu saizi tu hapa, wawili
hapa saizi Sasa unaona, kwa hiyo tunaishi nyakati za hatari na maasi yataongezeka, maasi yanaongezeka duniani, maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba upendo wa watu wengi unapoa, na ndio maana kwa sababu watu wengi hawana upendo, ako tayari hata kuchapa mtu, ako tayari kukatakata mtu, ako tayari hata kujiua, maana hana upendo. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Malizia andiko,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu,
watakuwa wenye kupenda fedha, watu wanaojisifu. Siku ya leo angalia wanadamu katika dunia hii, badala ya msifu Mungu na kusema vile Mungu amewatendea mambo mazuri na kumtukuza yeye, wanajisifu wao na kujipiga kifua. Soma andiko, watu walio na kiburi na kujiinua.
wenye kiburi,
Soma.
wenye kutukana,
Unaona siku ya leo watu wamejaa na matusi. Yesu alisema kipindi cha duniani watu watakuwa watu wenye matusi, watu wenye kutukanana. Unajua hata mtoto wako hufai kumtusi.
na
Maandiko anasema ujinga umefichwa katika ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukizia mbali. Si matusi. Yesu hakusema tutukanane. Kwa hiyo Mkristo hafai kutukanana, lakini siku ya leo ulimwengu ambao tunaishi unaishi na watu ambao wamejaa na matusi, na wengine wanaona kama matusi si kitu, yaani inakuwa ni kama lugha yao, inakuwa ni kama lugha yao. Unajua nikisoma college mtumishi, kuna jamaa mwingine tulikuwa nasoma na yeye, yaani alikuwa anaona kama matusi ni kama chakula tu, yaani alikuwa anaongea ni kama lugha ya kawaida.
naam, naam,
Unasikia akisema pita na huku huwezi malizia hiyo kitu. Sasa unaona, sasa watu wengi wamejaa na matusi. Kwa nini? Tunaishi siku za mwisho. Endelea kusoma andiko.
wasiotii wazazi wao,
Watu wasiotii wazazi wao, na ndio maana watoto wa leo ni wakaidi, hawezi kutii wazazi, na wazazi wamesahau majukumu ya kulea watoto wao katika maadili mema. Ndio maana unaona dunia imeharibika, watoto wameharibika, watoto wasiotii wazazi wao. Hata sasa ukiuliza wazazi wengi hapa watakwambia kwamba watoto wao wamekuwa kichwa ngumu. Kwa nini? Tunaishi siku za mwisho duniani. Kitambo wakati wetu tukiwa ndogo, ulikuwa ukitembea kwa barabara, ukiona mzazi anakuja, unajiweka kando, mzazi apita kwanza. Kwanza unasimama na unamsalimia na salamu za heshima. Sasa siku ya leo, angalia watoto wa leo, anapita kifua mbele, hata anaweza kugonga mzee, na ni mzee wa rika ya baba yake. Sasa unaona tunaishi siku za mwisho, siku ambazo hata wazazi wamesahau majukumu ya kulea watoto wao, wamesahau, wanajibizana pesa na biashara. Saa hii mama ambaye ako hapa anauza biashara yake, ajui mtoto wake ako wapi na anafanya nini saa hii. Unaona, mama anashinda kazi, ajui mtoto anafanya nini. Kumbe huyo mtoto wake ndio mkora, msichana wake ndiye anakimbizana vijana huku kwa soko. Jambo naomba nikuambie, tunaishi siku za mwisho, na Yesu alitabiri ya kwamba katika siku za mwisho dunia itakuwa imeharibika, na tunaishi kipindi ambacho dunia imeharibika, watoto wameharibika, na watoto hata watii wazazi. Soma andiko.
na wasio na shukrani,
Watu wasio na shukrani, hata umfanyie nini hawezi kushukuru. Soma andiko.
wasio safi, wasiowapenda wakwao,
Na watu wasio safi, soma. Watu wasiopenda wakwao. Unapata mzee anapigana na ndugu yake. Kwa nini? Apende watu wa kwao. Anataka kunyang'anya hata ndugu yake shamba, anataka kunyang'anya sijui nani ploti, na ni mtu wa kwao. Unapata mtu amezaliwa na mtu yaani mwanamke amezaliwa na mwanamke mwingine na mama mmoja toka nitoke, lakini hawezi kuonana. Kwa nini? Mtu apendi wa kwao. Unapata mzee amezaliwa na ndugu yake ambaye ni toka nitoke, wamezaliwa na mama mmoja, lakini hawezi kuonana. Kwanza mmoja anatishia mwenzake. Unaona, tunaishi katika siku za hatari, maana watu hata upenda ndugu yako na kumwonea huruma Hatuwezi kumpenda. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa ya dunia hii, tamaa za fedha, tamaa ya vitu vingi. Soma andiko.
Wasiotaka kufanya suluhu,
Na ni watu wasiotaka kufanya suluhu. Kwa hiyo kipindi cha duniani tunaishi kipindi ambacho watu hawataki kufanya suluhu. Ukimkosea hawezi kukusamehe, au mkikoseana hamwezi kupatana. Hataki kufanya suluhu. Soma andiko.
wasingiziaji,
Na ni watu ambao wanasingizia. Unapata mwingine anaenda kusingizia mwenzake uongo, mwingine anaenda kushtaki mwingine, anaenda kwa koti anasingizia uongo ili mwenzake afungwe, na hata hana aibu, na anangojea Yesu arudi, na anajiita Mkristo. Mwingine anasema Bwana asifiwe sana, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini saa zingine nakwambia naweza weka Yesu chini tukabiliane na wewe. Sasa hiyo ni Yesu mgani? Yesu mgani hiyo unaamini? Sasa hebu sikia, hiyo ni baadhi ya dalili ya siku za mwisho duniani. Wapendwa, haya ni mambo ambayo tutaangalia hapa kwa undani na kwa kindani kabisa. Soma andiko.
wasiojizuia,
Na watu ambao hawezi kujizuia, yaani yeye anafanya vile anataka. Soma andiko.
wakali, wasiopenda mema, wasaliti,
Na ni watu ambao ni wakali, watu wasiopenda mema, yaani ukimwelekeza katika mambo ya mema hataki hayo. Soma andiko.
wasaliti,
Watu ambao ni wasaliti, watu ambao ni wakaidi, watu ambao wako na kujivuna na kujiinua, watu wanaopenda anasa.
wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
Unaona, kwa hiyo kipindi cha duniani, wapendwa, watu kitambo walikuwa wanapenda Mungu na walikuwa wanapenda mambo ya Mungu, lakini siku ya leo watu wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Siku ya leo mpaka anasa zinaingizwa mpaka kanisani, anasa zinafanywa mpaka na mtu wa kanisa, anasa zinafanywa mpaka na pasta. Unapata pasta ndiye anaingia hata kwa klabu, anakuja kidogo, kiongozi wa kanisa anaingia kwa klabu, anakuja kidogo, na ndiye anaenda na watu wenyewe, na ni kiongozi wa kanisa. Wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kipindi cha duniani zitakuwa ni nyakati hatari. Tunaishi katika nyakati hatari, wakati watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Soma andiko.
wenye mfano ya utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Tulia. Yesu akasema watu kama hao jiepushe na wao, watu walio na mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu ya kubadilisha. Yesu alisema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu aliwapa nguvu ama uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unaona? Lakini siku ya leo watu wanaonekana wakiwa na mfano wa utauwa, wanajifanya ni Wakristo, lakini wanakana nguvu inayobadilisha Ukristo, inayobadilisha Mkristo, inayobadilisha mwanadamu anakuwa Mkristo wa kweli. Wanakana hiyo nguvu. Hao Wakristo ambao wanajifanya kwamba ni Wakristo bado ndio wanapenda maovu, bado ndio wanatoa kitu kidogo, ndio wanasema leta kitu kidogo kwa barabara huku.
Inaoshinda dhambi.
Hawa wengi wanaitwa sijui Peter, mwingine anaitwa Andrea Matthew, mwingine anaitwa sijui John, mwingine sijui anaitwa nani, ndio unawapata huko kwa ofisi anakuambia leta kitu kidogo, na anakuambia leta kitu kidogo, na Jumapili ama siku ya ibada unapata kanisani akisema Yesu ni Bwana, nimeokoka nampenda Yesu, lakini mkora ajabu. Watu walio na mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu zenye kubadilisha za Mungu. Watu walio na mfano wa utauwa wanajifanya Wakristo kabisa. Sasa mtumishi, la mwisho ambalo Yesu alisema litakuwa duniani, unajua ni gani?
Naam. Naam.
Mathayo 24 nisome mstari wake wa 11.
Mathayo 24:11.
11. Soma.
Nisome katika jina la Yesu.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, na manabii wengi wa uongo watatokea
Ndiyo. Yesu akasema na manabii wengi wa uongo watatokea.
na kudanganya wengi.
Kumbe udanganyifu kipindi cha mwisho duniani utaletwa na nini? Na manabii wa watafanya kwa njia gani ili wadanganye watu?
Na manabii uongo.
Mathayo 24:24. Sasa jambo lingine ambao Wakristo wanafaa kujihadhari nayo ni manabii wa uongo ambao watadanganya watu wengi. Sasa manabii wa uongo watafanya nini ili wadanganye watu? Alafu kuwekea kitu usikie. Soma.
Kitabu cha Mathayo 24:24.
Twende.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akasema watatokea makristo wa uongo,
na manabii wa uongo,
tena watatokea manabii wa uongo,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa miujiza mikubwa na hata maajabu,
wapate Poteza kama yamkini hata walio wateule.
Kama hata sasa wewe unafikiria wateule ni kina nani? Unafikiria wateule ni watu ambao wasome Biblia? Wateule si watu ambao wanaenda kanisani bila Biblia. Ati anaenda na gazeti, anakaa chini, anaweka gazeti kando, anangojea mhubiri akuje kumhubiria. Wateule ni watu ambao wanachunguza maandiko kwa undani. Lakini maandiko yanasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watafanya miujiza mikubwa na maajabu, wapata kupoteza hata ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Sasa kama wateule wanaweza danganyika, wewe unafikiriaje? Kama wateule watu ambao wanachunguza maandiko wanaweza danganyika, unafikiriaje Mkristo ambao huendi kanisani Biblia, unaenda na gazeti unaweka chini, ama unaenda hivyo umebeba kofia, unafika unatoa kofia unaweka chini, unaketi unangojea mhubiri akuje kuhubiria? Hatari. Sasa maandiko yanatuambia kwamba kutakuwa na udanganyifu na manabii wa uongo watatokea na makristo wa uongo, na watafanya miujiza mikubwa. Na ndio maana unaona Wakristo wengi siku ya leo wanakimbizana miujiza, wakisikia come expecting your miracle, watu wanakimbia huko. Wakisikia kuja ukitarajia muujiza wako, watu wanakimbia huko mbio, maana ndiko kunatajwa miujiza. Sasa Wakristo wengi wanakimbia miujiza, si ukweli. Sasa hatari iko hapo ya watu kukimbilia miujiza, na ndio maana hebu angalia huyu, hii maajabu na miujiza ndio inadanganya watu. Angalia,
Now, I think we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this.
angalia,
If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014. Huh? Huh? Okay, we are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above. Wake up! Stand up! Stand up! Upright. Attention! Close your mouth.
unaona?
Okay, I see food outside.
Hebu sikia, pasta ameroga washiriki wanaenda kula nyasi na amewatupia pepo,
Look at that. Keep quiet. Keep quiet.
pepo ya mbuzi, wanalia kama mbuzi, kama mbuzi.
Okay, go and eat. Go eat. Go eat outside. Go quickly.
Manabii wa uongo hivi ndivyo wanavyofanya manabii wa uongo. Na Yesu akasema watu wajadhani manabii wa uongo ambao atafanya miujiza mikubwa na maajabu wapate kupoteza hata yamkini hata wateule. Angalia, angalia vile Wakristo wanadanganyika, wanafikiria mahali ambapo miujiza inafanywa huko ndio kuna ukweli, lakini ni uongo.
Eat quickly.
Si miujiza inaonyesha kwamba watu wako na ukweli. Nataka nikuonyeshe leo ya kwamba si miujiza inaonyesha kwamba watu wako na ukweli. Si miujiza.
Eat quickly. Today, no time, no time. You eat quickly. Limited time today.
Unaona wanakulishwa nyasi, wanakulishwa nyasi. Sasa wanakula nyasi kwa nini? Wamedanganywa na mchungaji akawafanyia miujiza ya uongo. Ako na mapepo, amewatupia mapepo, na ile mapepo baada ya kuwatupia mapepo ikawaingia, wakaingiwa na mapepo ya mbuzi, wakaanza kulia kama mbuzi, mee mee, nini kitafanya usikule nyasi? Wakaenda kula nyasi. Na hivyo wakitoka huko wanasema pasta wetu ako na nguvu, hako na nguvu, anafanya miujiza, anafanya miujiza. Sasa Wakristo wengi siku ya leo kitu ambacho wanakimbilia miujiza badala ya kukimbilia kweli. Yesu alisema kwamba kipindi cha mwisho duniani kutatokea manabii wa uongo. Rudia hiyo andiko. Alisema kutatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, na watafanya miujiza mikubwa wapata kudanganya, hata ikiwezekana hata Wakristo wadanganyike. Sikia
Mathayo 24:24.
24. Pasta anaenda anachukua mapepo, anakuja anarushia watu, wanakula nyasi. Soma andiko.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akasema atatokea makristo wa uongo Tena watatokea manabii wa uongo,
Na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa ishara kubwa, miujiza mikubwa na maajabu, kama hata
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wa. Kwa hiyo ndio maana Yesu alisema tujihadhari manabii wa uongo, 7:15 Mathayo.
Mathayo 7:15.
Yesu alisema tujihadhari sana manabii wa uongo, lakini nataka nikuonyeshe leo tutawajua kwa njia gani. Soma andiko cha Mathayo 7:15.
Kitabu neno la Mungu linasema 7:15 Mathayo, nisome katika jina la Yesu.
Barikiwa. Ndiyo.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Yesu akasema jihadharini, Wakristo jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Unaona, wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Unaona, ndio maana wengine wakaimba kawimbo, umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Sasa Wakristo, Yesu akawaambia wajihadhari na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, wanajifanya Wakristo lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Yesu alisema na watafanya miujiza mikubwa na maajabu, wapata kuwapoteza kama ya mokene hata Unaona, kwa hiyo si lazima mhubiri wa kweli afanye miujiza.
Wateule.
Wewe tujue ni mhubiri wa kweli. Yohana 10:41.
Yohana 10:41.
41, barikiwa.
Nisome katika jina la Yesu.
Si lazima tufanye miujiza ili tujulikane ya kwamba sisi ni manabii wa kweli ama sisi ni wahubiri wa kweli. Hebu sikia, soma andiko.
Neno la Mungu linasema, na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Ndiyo. Watu wengi wakaongea. Ndiyo. Yohana kweli hakufanya muujiza wowote.
lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
Tulia. Kwa hiyo Yohana hakufanya muujiza wowote, lakini yote aliyofundisha Yohana yalikuwa ni kwa kweli. Unaona? Kwa hiyo kile cha muhimu ni kweli ama ni muujiza? Ni kweli ndio muhimu, si muujiza. Muujiza si ya muhimu katika maisha ya Kikristo. Hata wanafunzi wa Yesu alipokuja akisema ati pepo anawatii, Mathayo Luka 10.
Luka 10
Hebu sikia, hata wanafunzi wa Yesu alipokuja wakisema kwamba hata pepo anawatii, Yesu aliwaambia nini? Hebu sikia Luka 10 mstari wa ngapi? 20, twende 19, twende.
Luka 19. Tazama, nimewapa amri ya kufanya nyoka na nge.
Endelea. Unasoma 10:19 eh?
10:19.
Ndiyo,
Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
ndiyo, endelea. Ndiyo, endelea.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Sasa hebu sikia vile Yesu aliwaambia. Hebu kwanza soma 18 ili uelewe.
Fungu la 18 Luka 10.
Twende. Ndiyo.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwani walikuwa wamesema nini? Yesu awaambia hivyo 17.
17.
Ndiyo.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndiyo. Ndiyo. Ati hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akamwambia, mstari wa 20, lakini msifurahi
Sasa enda mstari wa 20. Ndiyo. Ati Yesu akawaambia msifurahie
kwa vile pepo wanavyowatii,
ati kwa sababu pepo wanawatii. Twende.
bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Tulia. Kwa hiyo tunafaa kufurahia kama majina yetu yako hapo Na Yesu alisema si wote waniambiao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Mbinguni. Wataurithi aliye mbinguni.
Na maandiko anasema ya kwamba siku ile wengi watakuja wakisema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, kwa jina lako hatukufanya unabii, na kwa jina lako hatukufanya mambo makubwa. Yesu atawaambia, ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo wapendwa, haijalishi kama unatoa pepo ama utoe pepo, haijalishi kama unafanya miujiza mikubwa ama ufanye, kile cha muhimu ni je, unafundisha kweli? Kweli ni nini? Yohana 17:17 maandiko yanasema.
Yohana 17:17, neno la Mungu linasema,
Kwa hiyo hapa tungependa na ili kwamba watu wa eneo hili wapate kuelewa ukweli wa Mungu jinsi ulivyo.
Na tutaufunua hapa ukiwa wazi. Maandiko yanasema
Maandiko yanasema Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
ndiyo neno ndiyo. Na ndio maana Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani alisema
Imeandikwa,
imeandikwa. Yesu hakupeana hadithi za Abunuwasi. Yesu alisema imeandikwa. Na hivyo kama Wakristo tunafaa tusimame katika msingi wa kweli wa neno la Mungu na kusema imefanya nini?
imeandikwa,
Unaona? Kwa hiyo Wakristo waleo wapendwa, tunawaalika hapa katika viwanja hivi, tutakuwa tunaangalia maandiko tukisema
imeandikwa.
si hadithi. Hapa ni imeandikwa. Kwa muda wa majuma mawili tutaangalia maandiko, imeandikwa kama vile Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo 4 na mstari wa 4. Lakini hawa manabii wa uongo, kabla sijamaliza ili niweze kutamatisha, hawa manabii wa uongo wanatoka wapi? Na haya mambo ambayo ya kutisha dunia yanaua watu yanatoka wapi? Naomba nisomee katika kitabu cha Yohana 8:44.
Yohana 8:44.
Manabii wa uongo wanatoka wapi? Na mambo ya kutisha ambayo mengine yanaua watu kama mafuriko, kama sijui moto inalipuka inaua watu, watu wengine wanakufa na njaa. Haya mambo yanatoka wapi? Soma andiko.
Kitabu cha Yohana 8:44, neno la Mungu linasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Twende. Kitu gani? Sikia, Yesu akasema hapa kuna watu ambao baba yao ni shetani. Soma.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Twende.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Kwanza, shetani ni muuaji. Kwa hiyo yeyote ambaye anaua baba yake shetani. Mambo ambayo anaua watu shetani amekuja nayo. Soma andiko.
wala kusimama katika kweli,
Point number 2, shetani hakusimama katika kweli.
kwa maana kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Shetani ana kweli na kweli neno la Mungu, kwa hivyo shetani ana neno la Mungu. Soma andiko.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Anaposema uongo, kwa hivyo manabii wa uongo baba yao ni nani?
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo.
Na wa tulia. Kwa hivyo kama shetani ndiye muongo na ni baba wa uongo, inamaanisha hata manabii wa uongo baba yao ni shetani. Hata wanapofanya miujiza mikubwa na maajabu ya kushtua dunia, baba yao ni shetani. Kwa hivyo hatuwezi kuamini mhubiri kwa sababu anafanya miujiza mikubwa. Hatuwezi kuamini kwa sababu ya miujiza mikubwa. Hapana, ni yule ambaye anasema imeandikwa, anafundisha kweli ya neno la Mungu kama vile Yohana alifundisha na kufanya miujiza wote, na Yesu alisema Yohana alikuwa ni zaidi ya manabii wote. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 11:11, msomaji.
Mathayo 11:11, neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
11. Ndiyo. Soma. Ubarikiwe.
Neno la Mungu linasema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao na wanawake
Ndiyo. Nini? Hajaondokea mtu katika uzao wa wanawake.
aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Tulia, kwa hiyo hakuna mtu ambaye amezaliwa na mwanamke ameshinda Yohana Mbatizaji, na Yohana Mbatizaji hakufanya muujiza wowote, na alifundisha kweli na alikuwa ni nabii wa Mungu. Lakini siku ya leo manabii wa leo wa uongo, hela wajifanye kwamba ni manabii wa kweli, wanafanya miujiza mikubwa, hela washtue ulimwengu, ulimwengu uone kwamba hawa ni watu wahubiri wa kweli, kumbe ni wahubiri wa uongo. Walienda hapa Mombasa, wengine wakaenda hapa Korea, wengine wakaenda kule Tanzania, wakachukua mapepo majini ndio anatupia watu, ingine imewekwa kwa pete, ingine imewekwa kwa kitambaa, anafanya kitambaa hivi, watu wanaanguka, rushwa pa chini. Hebu kuja kila siku tutakuonyesha mambo haya kwa undani, lakini leo tunaweka utangulizi tu. Shetani ndiye mwanzilishi wa mambo haya, lakini huyu shetani katoka wapi? Huyu shetani akatoka wapi? Usijali, simama tu, nitakuombea kama umesimama. Tulia pale, nikimaliza nitakuita tuombe. Kwa hiyo wapendwa, tunahitajika tuweze kuelewa, lakini ili tujiadhari na manabii wa uongo. Shetani ndiye mwanzilishi wa mambo haya, lakini tujiadhari na manabii wa uongo. Yesu alituambia ni ujumbe gani tunafaa kuhubiri kipindi chetu duniani. Katika kitabu ni kile cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Mathayo 24:14.
Mathayo 24:14.
Hebu nikuwekee aka mtihani kidogo ya kukuonyesha, je, tutawajuaje wale ambao wanahubiri kweli? Soma andiko,
Kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14.
soma.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Yesu akasema habari njema ya ufalme inafaa kuhubiriwa dunia mzima
Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo Yesu akasema kabla mwisho dunia ufike, akasema habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia mzima, hata katika eneo hili ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja.
Amina.
Kwa hiyo watu ambao wanaishi katika eneo hili niwaambie, si lazima tu hapa watu waamini. Maandiko yanasema, Yesu akasema itakuwa ni ushuhuda kwa watu wote, ili ukiulizwa na Mungu, je, ulisikia? Utakuwa na jambo la kujibu. Itakuwa ni ushuhuda kwa watu wote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Malizia andiko
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
15.
Fungu la 15 Mathayo 24.
Soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu akasema kuna kitu ambacho tunafaa kuona kabla hajarudi mara ya pili. Akasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye afahamu.
tuone ndiyo na asante. Atakayesoma kitabu cha Danieli na afahamu, atakayesoma kitabu cha Danieli na afahamu.
Afahamu.
Mtihani wa kwanza, kama kanisani mwenu amesoma kitabu cha Danieli, mumeanguka mtihani, class chini. Kama pasta wenu na mhubiri wenu awafundishi kitabu cha Danieli, mumeanguka mtihani wa Yesu ambaye alipeana wa kuonyesha Wakristo wa kweli kipindi cha mwisho duniani.
Amina.
Kwa hivyo hapa katika eneo hili tutahakikisha kitabu cha Danieli kimeeleweka. Hapa kimeeleweka Danieli. Kwa hivyo kwa muda wa majuma mawili tuko hapa tukichambua kitabu cha Danieli kwa undani, na kitabu cha Danieli kimefunuliwa kupitia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1:1 3. Soma andiko 3.
Ufunuo 1 fungu la 3.
Soma.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
Heri asomaye. Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hiyo Yesu akasema heri anayesoma kitabu cha Ufunuo na kusikia mambo ambayo yameandikwa ndani yake na kuyashika mambo ambayo yameandikwa ndani yake, kwa sababu wakati wa Yesu wa kurudi kwake umekaribia.
Amina.
Sasa Wakristo wa leo wamekataa kusoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Hele wajiepushe na manabii wa uongo, wajiepushe na wahubiri wa uongo ambao wanafanya miujiza, na huko hawezi kuelewa kitabu cha Danieli na waelewe kitabu cha Ufunuo. Kumbe tukitaka kuelewa wahubiri wa kweli na wahubiri wa uongo tutawatambua tu. Point number 1, wahubiri wa kweli si lazima wafanye miujiza. Point number 2, wahubiri wa kweli lazima waelewe kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Maandiko yanatuambia, na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo ndio tunapata ujumbe ambao Yesu alipeana wa kipindi cha duniani pamoja na kitabu cha Danieli. Ufunuo 14 mstari wa 6.
Ufunuo 14 mstari wa 6.
Ujumbe wa mwisho duniani.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Ndiyo. Barikiwa.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele
Aki mwenye. Kwa hivyo injili ambayo inafaa kuhubiriwa duniani kipindi cha duniani inaitwa injili ya milele. Soma.
hawahubiri hao wakao juu ya nchi,
Na wale ambao wanapelekwa injili hii si wale wako mbinguni, ni wale ambao wanakaa dunia hii. Kwa hiyo kama unakaa dunia hii mami, kama unakaa dunia hii mzee, kama unakaa dunia hii kijana, unahitajika uelewe kitabu cha Ufunuo.
hata wa Ruai,
Soma andiko.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kila taifa, kabila na lugha. Tulia. Kwa hiyo ujumbe wa mwisho duniani unafaa kuendea kila taifa. Kenya na miongoni mwa mataifa hayo. Kila kabila, si unajua kabila yako. Kila lugha, unaweza kuwa ninyi ni wa kabila moja lakini lugha tofauti. Kwa mfano, kuna kabila moja inaitwa Wangikuyu. Wangikuyu ni kabila moja, lakini Wangikuyu, kuna Wangikuyu wa Murang'a, kuna Wangikuyu wa Kiambu, kuna Wangikuyu wa Nyeri.
Wakamgunda
Asante. Kwa hivyo Wangikuyu ni kabila moja, lakini lugha inatofautiana kidogo. Ukienda kwa Kirinyaga si sawa na Wakiambu, hawaongei lugha sawa, hata ingawa iko karibu kufanana. Ukienda kwa Wakamba utapata kuna Wakamba wa Makueni, wa Machakos na wa Kitui. Na ukifika Kitui kuna ile Kitui ambayo imekaribia Makueni na Machakos, wanataka kuongea hiyo lugha. Lakini kuna wale wengine ambao ni wapande wa Mwingi ambao wanakaribiana na Tharaka na upande wa Mbeere, Kikamba yao pia ni tofauti kidogo.
Sasa ukienda kwa Wameru utapata kuna Wameru wa Igembe, wa Imenti, wa Tigania, wa Chuka, wote ni Wameru, lakini lugha ni tofauti kidogo. Ukienda kwa Wajaluo utasikia kuna Joka Joko, Joko Wen, Joko Mau na Luo Mbasumba.
Hata suba.
Unaona? Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ujumbe wa mwisho duniani unafaa kuendea kila kabila na kila lugha na hata jamaa, familia zote zikiwa na ujumbe. Na ndio maana tumekuja katika eneo hili, tungependa dunia mzima watu wasikilize ujumbe wa namna hii, ujumbe wa mwisho duniani. Ndio leo tunaweka utangulizi tu wa ujumbe wa mwisho duniani ambao tutakuja kupeperusha hapa. Ujumbe unaosema namna gani? Soma andiko.
Fungu la 7 Ufunuo 14.
Twende. Ndio.
Akasema kwa sauti kuu,
Na ujumbe huu lazima uende kwa sauti kubwa, ndio maana tumeweka spika. Twende.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Na Mungu anaandaa watu ambao watakuwa na mcha Mungu na kumtukuza Mungu. Soma.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Twende.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Na tulia. Kwa hiyo tutakuja kujifundisha ujumbe huu, kuelewa Mungu wa kweli aliumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, ili watu tuwarejeshe katika ibada ya Mungu wa kweli. Sasa mtumishi, wale ambao watakataa kukubali ujumbe ambao utawaita kumcha Mungu na kumtukuza na kumwabudu Mungu wa kweli, maandiko yanasema wanapatikana katika Babeli ambayo imeanguka.
Naam.
Ufunuo 14:8. Twende
Ufunuo 14:8.
soma.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli.
Soma. Kwamba kipindi cha mwisho duniani kuna Babeli ambayo itakuwa imeanguka ya watu ambao watakuwa wamekataa ujumbe wa Mungu. Sasa hii Babeli, mtumishi, wacha tuongozie watu kidogo.
No.
Ufunuo 17:1, twende.
Ufunuo 17:1. Neno la Mungu linasema, Ufunuo 17 fungu la 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Tunaongezea kidogo tu. Anzia 3. Twende. Hata ndiyo nikaona mwanamke. Sasa wale wahubiri ambao hawaelewi kitabu cha Ufunuo hawezi kuelewa hii. Wale wahubiri ambao hawaelewi kitabu cha Danieli hawezi kuelewa hii. Kama unaenda kanisa ambao hujaisikia pasta wako akifundisha hii, anza kumwekea max, mwekee zero. Hiyo amekosea. Hafundishi hii, hii hajui ni nini. Soma andiko.
mnyama mwekundu sana mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mwanamke amekalia mnyama mwenye kujaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Twende.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha damani na lulu.
Ndiyo, ndiyo. Na soma. Ndiyo,
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
ndiyo. Na malizia andiko.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina.